Mtakatifu Ambrose alipokuwa anamzungumzia mtakatifu huyu Agnes kama shahidi, alisema tunafurahia, tunaadhimisha na kusherekea ushahidi katika namna mbili, kwamba Mtakatifu Agnes ni shahidi wa imani, lakini pili ni shahidi wa maisha ya usafi kamili, kwa sababu aliyatoa maisha yake kwa ajili ya Kristo na kukataa mapendekezo yote yaliyoletwa kwake na wanaume mbalimbali waliotaka kumwoa. Tunapofuatilia historia yake na masimulizi juu ya maisha yake katika kipindi hicho kifupi cha miaka 12, tunaambiwa ya kwamba yeye alikuwa ni binti mzuri na vijana wengi wa kiume walitamani kumwoa, lakini yeye mara zote alikataa. Hata mtoto wa kiume wa gavana alitaka kumwoa, na pengine akitaka kutumia nguvu ya mamlaka aliyonayo baba yake, alitaka kulazimisha, lakini yale yote ambayo yaliletwa kwa Mtakatifu Agnes kwa njia ya maneno ya ushawishi, pengine hata kwa njia ya vizawadi zawadi, havikuweza kubadilisha msimamo wake. Alikataa kwa kusema ya kwamba yeye tayari anaye mchumba wake ambaye ni Yesu Kristo, ambaye amekwisha kumchagua na hawezi kumkana wala kumsaliti. Maneno hayo yaliwaudhi sana wale waliomhitaji Mtakatifu Agnes, na walimpelekea shutuma nyingi ya kwamba yeye ni Mkristo. Kwa nyakati zile unapobainika kwamba wewe ni Mkristo upo hatarini, kwa sababu katika dola ya Kirumi basi waliabudu miungu. Kwa hivyo alishutumiwa kwamba yeye ni Mkristo kwa sababu alikataa pia kwenda kutoa sadaka katika altare za kipagani. Lakini tunaambiwa katika mateso ambayo alipatiwa, mojawapo ilikuwa ni kumburuza katika mitaa akiwa uchi pasipo nguo. Lakini kwa namna ya ajabu walipofanya tendo hilo, mwili wake ulifunikwa na nywele zake ambazo ziliongezeka na kufunika mwili wake wote. Hilo lilikuwa ni tendo la muujiza, Mungu akaufunika mwili wake. Lakini baadaye wale watesi wakaamua kumuua kwa upanga. Akawa amemwaga damu kama shahidi wa imani, akiyatoa maisha yake kwa ajili ya Kristo katika umri huo mdogo. Ndugu zangu, tunapo yatazama maisha Mtakatifu Agnes, lakini pia tukiunganisha na masomo ya Dominika ya leo, nawaalika tujifunze mambo kadhaa katika maisha ya Mtakatifu Agnes, ili na sisi tuweze kutunikiwa taji la ushindi mbinguni. Jambo la kwanza, ndugu zangu, tunapaswa tuwe watu wapya daima. Kila siku tuwe wapya, tusiwe watu wa kale. Tuwe na namna mpya ya kufikiri, tuwe na namna mpya ya kusema, ya kunena, tuwe na namna mpya ya kufanya mambo yetu, ya kutenda mambo. Tulete upya. Tusizoee kufikiria, kunena na kutenda kwa mazoea tu ya kale, hasa yale ambayo yapo kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tunapoalikwa kwamba tuwe wapya katika fikra zetu, katika maneno yetu, katika matendo yetu, hasa ni katika yale mambo ambayo sio kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tumesikia katika Injili, Kristo akiingia katika sinagogi, mahali ambapo watu walikusanyika kwa ajili ya mafundisho, kwa ajili ya midahalo, lakini muda mwingine kwa ajili ya kusali. Yesu anakwenda mahali ambapo anajua atakutana na hadhira ya watu ili apate kuwafundisha. Na tunaambiwa Yesu alifundisha kwa namna mpya ambayo watu waliistaajabia. Namna yake ya kufundisha ilikuwa tofauti, na Injili inasema kwamba alifundisha tofauti na vile ambavyo waandishi walikuwa wakifundisha. Kwa mtindo wake ulikuwa ni tofauti kidogo. Unaona, analeta upya katika namna ya kufundisha, sio yale mazoea ya kawaida ya waandishi. Na alifundisha kwa mamlaka yake kama Mungu, tofauti na waandishi ambao walifundisha kwa mamlaka ya watu wengine, yale waliosema wengine ama walioyaandika wengine. Kwa angefundisha kusema fulani, mwalimu fulani, rabi fulani alisema hivi, aliandika hivi. Lakini unaona Yesu anafundisha kwa mamlaka yake ya kimungu, na namna yake ya kufundisha iliwagusa watu mioyo. Kwa ndivyo na sisi tunavyopaswa kuwa, kwamba tuwe na namna mpya ya kufanya mambo, ya kufikiri, ya kufundisha, ya kufanya kila kitu. Tukija katika maisha yetu ya imani, tuwe na namna mpya ya kufanya mambo. Labda hata kanisani, katika parokia yetu, ni wajibu wetu kama Wakristo kutoa zaka. Lakini je, zaka yako bado unaitoa tu kwa mazoea? Unaangalia katika kipato nilichopata kwa mwezi huu, ili mambo yangu yakae sawa, ngoja nipeleke shilingi 20,000 tu kwa ajili ya zaka. Ili hali zaka yako ilipaswa kulingana na pato lako, 10% ya pato lako ilipaswa kuwa labda shilingi 50,000 au 100,000. Nasema ngoja nipeleke hiki kidogo, walau na mimi niwepo katika rekodi ya kwamba ninayo desturi ya kulipa nini zaka, ya kutoa zaka. Lakini umefanya hivyo kwa namna gani? Kwa namna mbaya ya mazoea ya kale uliyokuwa nayo. Unapaswa uwe na mtazamo mpya na namna mpya ya kutoa zaka, kuitoa kwa uaminifu kwa kile kiwango ambacho kinahitajika. Labda ulikuwa huna desturi ya kusoma neno la Mungu. Sasa uwe na mtazamo mpya na namna mpya ya kupenda kulisoma neno la Mungu na kulitafakari. Hata nyumbani katika familia zetu, baba na mama, mara zote jitahidi kuwa mpya kwa mwenzako. Uwe na namna mpya ya kuongea naye, sio kila siku ni kuongea naye kwa ukali tu. Mama fulani, njoo, mbona hivi na hivi, maneno makali kiasi kwamba hata anapoitika anashindwa kuitika kwa furaha na kwa tabasamu, anaitika kwa majonzi. Kwa sababu gani? Hutaki kuwa mpya kila siku. Labda kama baba hutimizi wajibu wako vizuri katika familia, kuchelewa kufika nyumbani, basi na mambo mengine, matumizi mengine ambayo yanaigharimu familia. Kuwa mpya maana yake ni kwamba ni kuachana na hayo na kuwa mtu ambaye anawajibika katika familia kama baba, na mama pia vivyo hivyo awajibike katika familia. Kwa hata namna yetu ya kukosoana, ya kurekebishana katika maisha yetu ya kila siku inapaswa kuwa mpya, namna ambayo itafikisha ujumbe, lakini pasipo kumuumiza mtu, pasipo kumkwaza. Tuwe na namna mpya. Nyumbani mfano baba mama amepika chakula, chumvi imezidi au imepungua, hata namna unavyomwambia, mwambie kwa namna ambayo atapokea ule ujumbe vizuri, na kesho chakula kitapikwa vizuri kikiwa kina ladha nzuri, kimenoga zaidi. Kwa kumwambia mama, leo ulikuwa unawaza nini mpaka umezidisha chumvi katika chakula? Ulikuwa unawaza nini? Unafikiria nini? Haujali, hauko makini.
Maneno makali makali ambayo yanamfanya ashindwe kuwa na furaha katika nafsi yake. Mtakatifu Agnes aliamua na yeye katika maisha yake kufanya mambo yawe mapya. Akafanya jambo jipya ambalo kwa nyakati zile lisingetegemewa. Katika umri wake mdogo anakufa kama shahidi. Nyakati umri kama huo ndio umri ambapo vijana wanatafuta mabinti wa kuoa, lakini pengine wengine wakipewa vitisho walikubali kwa haraka haraka, lakini yeye pamoja na kushawishiwa na watu kuambiwa kwamba yaokoe maisha yako, kubaliana na hiki ambacho wanakisema, yeye alikataa, akasema nitakufa shahidi. Kwa hiyo akaleta tendo jipya ambalo watu wa umri wake, wa rika lake wasingethubutu kufanya. Labda tulitegemea kuona mashahidi ni watu wazima wenye umri mkubwa, anasema nitakufa kwa ajili ya imani, lakini yeye bado katika umri wake mdogo, unaona analeta upya katika maisha yake, na imebaki kuwa ni kielelezo na mfano kwetu. Kwa ndugu zangu, kila mmoja anaalikwa kujitazama namna gani anavyoweza kubadilisha maisha yake na kuwa mapya, hata katika maisha ya kiroho, kuijongea sakramenti ya kitubio, kufika kanisani na kusali, kushiriki katika maadhimisho mbalimbali, kujitoa katika maendeleo ya kanisa, katika maendeleo ya parokia. Huko ni kujifanya upya. Hakuna mwanadamu asiyependa kuonekana kuwa mpya kila siku. Ndio maana hata sisi tutakimbizana kufanya hiki na kile ili tuonekane wapya. Tunabadilisha nguo, ikitokea mtindo mpya tunataka tuwe nayo. Ukiwatazama hata wanakwaya jinsi walivyoonekana wamependeza leo, tukiwaalika Jumapili ijayo nafikiri watakuja kwa mtindo huu, watakuwa wapya. Wana sare nyingi hao wanakwaya, kwa mara zote wataonekana wapya. Sasa shauku hiyo ya kuonekana wapya kwa nje iwe ni shauku iliyo kubwa zaidi ya kuonekana wapya kwa ndani. Na upya wetu wa maisha ya ndani, maisha ya kiroho, unapaswa uonekane kwa nje, kwa namna tunavyonena, kwa namna tunavyofikiri, kwa namna tunavyotenda. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo la pili tunalojifunza ni kuwa mashahidi. Tunajifunza kutoka kwa Mtakatifu Agnes kuwa mashahidi. Kuwa shahidi maana yake ni kuwa tayari kufa kwa ajili ya Kristo, kufa kwa ajili ya imani. Nyakati zetu za sasa, ni wangapi kati yetu wanatamani kufa kishahidi kama alivyokufa Mtakatifu Agnes? Tukutane na watesi watukate na kutuua kwa upanga kwa sababu ya imani yetu. Wangapi tunaweza kwamba tuko tayari? Na kwa namna ya pekee sisi ambao tupo katika parokia ambayo msimamizi wake ni Mtakatifu Agnes Shahidi, tungesema tujitokeze hapa mbele, tungeweza kujitokeza? Tupo ambao tuko tayari kabisa. Naweza tukasema kwa mdomo, lakini inapotokea tukio la namna hiyo ikawa ni ngumu. Pengine mazingira yetu ya sasa na nyakati zile ni tofauti, lakini hata hivyo mtu akitaka kujipeleka katika mateso bado anaweza kujipeleka katika mateso kwa nyakati hizi. Lakini kwa nyakati zetu za sasa bado tunaweza kuwa mashahidi wa imani kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni kwa kushuhudia ukweli, kutangaza ukweli, kuwa mashahidi wa ukweli. Tumesikia katika somo la kwanza Mungu akiwaambia wana wa Israeli ya kwamba atawapelekea manabii ambao watawapelekea ujumbe wa Mungu. Sharti la manabii hao ni kufundisha ukweli ambao unatoka kwa Mungu, kuwaeleza watu ule ujumbe ambao Mwenyezi Mungu ameukusudia, pasipo kuubadilisha, pasipo kuongezea chumvi au sukari, pasipo kuupamba upamba. Ujumbe ufike, na ujumbe huo ufikishwe, watu watambue kwamba umetoka kwa Mungu. Yule nabii anayepeleka ujumbe asihubiri, asifundishe kwa jina lake yeye. Siku hizi wako watu ambao Wanaibuka na kufundisha sio kwa jina la Mungu, lakini kwa jina lao wenyewe ama kwa jina la miungu. Sisi pia tumebatizwa, tumefanywa kuwa manabii. Tunao wajibu wa kuushuhudia ukweli, kuwa manabii wa ukweli. Sasa tufanye hivyo sio kwa kujitangaza sisi wenyewe, kuhubiri masifu yetu, sifa zetu, ama kuhubiri sifa za miungu. Tunatumia nguvu nyingine kutangaza neno la Mungu. Hapana. Tunapaswa kutumia nguvu ya kimungu, kutumia jina la Mungu kufikisha ujumbe huu ambao ni wa ukweli. Mtakatifu Agnes hakuogopa kushuhudia ukweli. Yeye aliamini, na ndio ukweli ambao alikuwa amefunuliwa, ya kwamba yeye ni mali ya Kristo. Kwa akawa tayari kueleza ukweli kwa watesi wake. Watu wengine walioshuhudia walimshawishi kumwambia kubaliana na matakwa yao, manake walikuwa wanamshawishi awe muongo, lakini alikataa, akasimama katika ukweli. Sisi pia ndugu zangu, tupo katika ulimwengu ambao wako watu ambao hawapendi kuambiwa ukweli, hawapendi kusikia ukweli. Na kwa namna hiyo sisi pia tunakuwa na uoga wa kushuhudia ukweli. Tujitahidi na kuweka bidii kubwa kabisa ya kushuhudia ukweli wa imani yetu. Yale mafundisho ya imani, mafundisho ya kanisa tuyaeleze kwa watu pasipo kuyachakachua, pasipo kuyaongezea chumvi, pasipo kuyapunguzia makali yake. Ujumbe wa Mwenyezi Mungu ufike kwa watu kama ambavyo Mungu mwenyewe alikusudia. Mtume Paulo alifanya vivyo hivyo. Sikia katika somo la pili jinsi anavyowaeleza watu juu ya thamani na uzuri wa kuishi kwa ajili ya Kristo pasipo kuingia hata katika maisha ya ndoa. Alieleza ukweli. Mimi na wewe tujitathmini, ni kwa kiasi gani tumekuwa wakweli kama Wakatoliki. Wakweli katika yale tunayoyatamka, lakini pia wakweli katika matendo yetu. Wewe kama ni mtu wa ndoa, umeoa ama umeolewa katika ndoa ya Kikatoliki ya mume mmoja na mke mmoja, wenza wawili tu, hakuna mtu wa tatu. Je, mko wa kweli katika maisha hayo ya ndoa ama kuna udanganyifu umeingia katikati hapo? Hata yule ambaye ameitwa katika wito mwingine wa maisha ya upadri, ya utawa, je, ukweli wa maisha upo ama kuna mahali tumekengeuka? Leo tunapo sali kwa heshima Mtakatifu Agnes, tujitahidi kuiga kutoka kwake kuwa mashahidi wa ukweli. Tutashindwa kumwaga damu kama alivyomwaga damu yeye Mtakatifu Agnes, lakini tutoe jasho, tumwage jasho kwa ajili ya kushuhudia ukweli. Lakini pili, tuwe mashahidi kwa njia ya kuwafariji wengine, kuleta faraja kwa wengine. Kristo alipokuja ulimwenguni, na tumesikia katika Injili, aliwaponya wale ambao wana matatizo katika maisha, wana shida ya ugonjwa ama wametawaliwa na mapepo kama ambavyo tumesikia katika Injili. Anawaponya na wale watu wanapata faraja. Kwa Yesu alikuwa faraja kwa watu, na hata sasa ni faraja kwa watu kwa mafundisho yake, lakini pia kwa matendo yake. Miujiza aliyoitenda ilileta faraja kwa watu. Hata wako watu wengine wa imani waliomtazama Mtakatifu Agnes katika mateso aliyopitia, walipata faraja na ujasiri katika imani kwamba huyu binti mdogo ameweza kuyatoa maisha yake kwa ajili ya Kristo, kwa nini sisi ambao ni watu wazima tushindwe? Walifarijika kwa sababu ya ujasiri wake, kwa sababu ya maisha yake. Sisi pia tuwe faraja kwa wengine. Mtume Paulo, kama ambavyo tumesikia katika somo la pili, anapowaandikia Wakorinto, Yalikuwa ni mazingira tofauti magumu. Kwa kweli alichokiandika, alikuwa anaandika kuwafariji wale watu ambao mazingira hayakuwaruhusu kuingia katika maisha ya ndoa. Wako watu waliotamani kuoa au kuolewa, lakini mazingira ya nyakati zile yaliwawia vigumu kuweza kuingia katika maisha ya ndoa. Kwa wakawa katika hali ya kukata tamaa, katika hali ya huzuni, katika hali ya unyonge. Kwa Paulo anawaandikia kuwafariji ya kwamba hata kama haujaingia katika maisha ya ndoa, bado unaweza kumtumikia Mungu. Tena umepata nafasi nzuri ya kumtumikia Mungu vizuri, kwa sababu watu wa ndoa kwanza wanapambana kila mmoja kumwangaikia mwenzake, kumfurahisha mwenzake, kuonyesha mapendo kwa mwenzake. Kwa hiyo watu wa ndoa atatumia muda mwingi, atatumia nguvu nyingi, atatumia fedha nyingi kwa ajili ya mwenzake. Lakini Paulo anawaambia sasa, ninyi ambao bado hamjaingia katika maisha ya ndoa, mnayo nafasi ya kipekee kwa sababu mnao muda mwingi wa kumtumikia Mungu, muda mwingi kwa ajili ya Mungu, na nguvu zenu mnazitumia kwa ajili ya Mungu, lakini pia hata kipato chenu, fedha zenu mnazitumia kwa ajili ya Mungu. Kwa alitaka kuwaonyesha upekee wa kuishi pia. Anawahimiza kwamba maisha ya ndoa hayana thamani. Hapana. Mazingira wakati ule waliokuwa wakipitia, alilazimika kuwapatia faraja, neno la faraja, wasikate tamaa wakaacha kumtumikia Mungu kwa sababu hawajaingia katika maisha ya ndoa. Kumbe hata yule ambaye hajaitwa katika maisha ya ndoa atambue ya kwamba anayo nafasi ya kipekee ya kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Paulo anatufariji katika hilo, lakini pia na sisi sote tunapaswa kuwafariji wengine ili wasikate tamaa, tuwe mashahidi wa kutoa faraja kwa wengine. Na jambo la tatu, ndugu zangu, ni ambalo sote tunapaswa kulifanya ni kujitahidi kuwalea watoto na kukuza ndani mwao roho ya Mtakatifu Agnes. Tukuze ndani ya watoto roho ya Mtakatifu Agnes. Yeye alikufa katika umri mdogo. Kumbe watoto wanayo mengi ya kujifunza kutoka kwa Mtakatifu Agnes. Lakini ni wajibu wetu sisi wazazi na walezi kupandikiza roho hiyo ya kiimani na ya mapendo makubwa kwa Yesu katika watoto. Mtakatifu Agnes aliutoa moyo wake kwa mapendo kamili kwa Yesu. Tuwafanye pia watoto wampende Yesu, na ili aliji hivi hivi tu, lazima umshirikishe katika mazoezi ya kiimani ambayo yatamweka karibu na Yesu, ikiwa ni pamoja na kusali pamoja nao nyumbani, kuwafundisha sala, lakini pia kusali pamoja nao kila siku, kuwa na muda wa kusali pamoja na watoto. Taratibu atazijua zile sala za msingi za imani yetu. Ataweza pia hata kusali mbele ya Yesu, mbele ya Ekaristi Takatifu, mbele ya msalaba, mbele ya sanamu ya Bikira Maria, hata kwa maneno yake mwenyewe. Tuwaweke karibu na Yesu pia kwa kuwazamisha katika neno la Mungu, tuwazoeshe kulisoma neno la Mungu. Kwa pale nyumbani si vibaya kila siku mkawa mnasoma somo, pengine hata somo la Injili la siku inayofuata tukiongozwa na shajara, ama sehemu yote ya maandiko matakatifu katika Biblia, kusoma na wazazi mkashirikishana tafakari, na yeye taratibu atajifunza pia namna ya kutafakarisha somo. Ataelezea vile ambavyo ameguswa na hilo somo, vile ambavyo amelielewa hilo somo. Roho wa Mungu atatenda kazi ndani mwake. Tuwalete kanisani, wapokee masakramenti, wabatizwe, na wakati unapofika waje kwa ajili ya mafundisho ya komunyo ya kwanza, waje kwa ajili ya mafundisho ya kipaimara kwa wakati.
Tuwaweke karibu na Yesu. Ni kwa namna hiyo tunapandikiza ile roho ya Mtakatifu Agnes ndani mwao. Wajiunge pia hata katika vyama vya kitume kama Utoto Mtakatifu wa Yesu, washiriki huko, wajisikie fahari ya kuwa watoto wa Katoliki, wajisikie fahari ya kuwa watoto wa Yesu, kuwa marafiki wa Yesu. Sisi tunao wajibu huo wa kuwapatia malezi hayo ya kiimani na kimaadili ili waweze kujivika roho ya Mtakatifu Agnes. Nimefurahi kuona watoto walipokuwa hapa mbele, kuna watoto pia wawili wa kiume nimeona wapo. Wameonyesha ujasiri, sivyo jamani? Kwa sababu wengi wa kiume wanasema kwani niende nikachezecheze pale kiliturujia. Wamekuwa wanacheza kiliturujia, lakini wamekuwa majasiri na wao wanaonyesha ile kiu ya ndani ya kumtukuza Mungu, ya kumtukuza Yesu kwa kupitia ushiriki wao katika liturujia. Sasa huo ni ujasiri kama aliokuwa nao Mtakatifu Agnes. Kwa hiyo tupandikize ndani mwao roho hiyo ya ujasiri, roho ya imani, roho ya upendo kwa Yesu. Watoto wanahitaji kulelewa, wanahitaji malezi. Kadiri tunavyowaelekeza katika imani na maadili ndivyo wanavyokomaa. Tukiwaacha watakutana na mafundisho ya kipagani, alafu tutashangaa kwa nini mtoto huyu amekengeuka katika maadili, kwa nini haijali tena imani yake, haendi kanisani, ataaga nyumbani, anaenda kanisani, lakini ataishia katika vibanda vya kuangalia movie, tamthilia, sio na vitu gani. Tuwalee, tuwazoeshe katika mambo ambayo yataweka karibu na imani. Wewe unakuta mzazi anamhangaikia mtoto wake, unamkuta amemnunulia libunduki likubwa afanye mazoezi ya kupiga nini, ya kulenga shabaha, lakini hangaiki kumnunulia Biblia, kumnunulia kitabu cha sala, hangaiki kumfundisha mtoto ajue kusali, aijue imani. Yeye anataka ajue namna ya kulenga shabaha, kutumia silaha. Hajamzoesha kubeba hata vikuza imani, visakramenti, kubeba rozari, namna ya kuitumia rozari. Sasa mtoto anajua namna ya kutumia simu, anajua namna ya kuwasha simu na kucheza game. Mtoto anajua namna ya kutumia bunduki, mtoto anajua namna ya kuwasha TV, lakini mtoto hajui namna ya kutumia nini? Rozari. Tuwaelekeze, tuwafundishe. Ndugu zangu, ni muhimu sote kwa pamoja, kila tunapokutana na Kristo, kila tunapokutana na Kristo tujitahidi kuvikwa roho ya Kristo. Katika Injili Yesu amekutana na huyu mtu ambaye alikuwa ametawaliwa na pepo, ana pepo mchafu. Naona ni watu wawili wanakutana. Yesu ambaye ana roho wa Mungu ndani yake, ana Roho Mtakatifu ndani mwake, lakini huyu ana roho ya pepo mchafu. Na Yesu anachokifanya ni kumuondoa yule pepo mchafu ili roho wa Mungu akae ndani ya huyu mwanadamu ambaye ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Sasa tujiulize mimi na wewe, kila tunapokuja kukutana na Yesu kanisani katika adhimisho la misa takatifu, ndani mwako unakuwa na roho gani? Unaye Roho Mtakatifu ndani mwako kila unapokuja kukutana na Yesu na unakuja kumpokea mwili wa Kristo, unasema amina. Unaye Roho Mtakatifu ndani mwako ama kuna roho ya pepo mchafu? Labda kuna roho ya wivu, kuna roho ya chuki, kuna roho ya uzinzi, kuna roho ya wizi, kuna roho ya masengenyo, kuna roho ya uchawi na ushirikina. Kuna roho gani ndani mwako wakati unapokuja kukutana na Yesu? Jitahidi kila unapokuja kukutana na Yesu uwe na Roho Mtakatifu ndani mwako. Kwa kupitia sakramenti ya kitubio tunaweza kuondoa hizo roho zote chafu ambazo zinatutawala ili Roho Mtakatifu aendelee kuwa hai ndani mwetu. Na kila unapokutana na Yesu umuombe akutoe roho yote ambayo ni chafu, roho ya mwovu ambayo hujaitambua kwamba ipo ndani mwako, inakutesa, inakusumbua, inakufanya kuwa mtumwa, lakini hujalitambua. Muombe Yesu akuondoe roho ya namna hiyo, ili ndani mwako kuwe na roho wa Mungu kama roho wa Mungu alivyokuwa ndani ya Mtakatifu Agnes Bikira na Shahidi. Wapendwa, tumuombe Mtakatifu Agnes atuombee.
Ili na sisi tuweze kuvikwa taji la ushindi kwa maisha yetu ya hapa duniani, tukijitahidi kuwa mashahidi wa maisha ya usafi kamili, lakini pia kuwa mashahidi wa imani kwa kupitia njia mbalimbali hasa za kushuhudia ukweli na kuwafariji wengine. Tumsifu Yesu Kristo.